Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana, wanajificha Bwana. Mimi sijui, maana hata mimi hili linanigusa. Yamkini hata mimi yako mambo ninamficha Bwana, lakini cha kushauri, Bwana anataka tufungue mioyo yetu, anataka tutengeneze na Kristo, tusije tukajihesabia haki, tusije tukajiona tuko salama. Mungu tuliye naye ni wa ajabu jamani. Mungu tuliye naye ni mkuu jamani. Mungu tuliye naye hashindi jamani. Mungu tuliye naye ndio jambo lako ni dogo jamani. Mungu tuliye naye anaweza mambo yote. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni niko ambaye niko, ambaye aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa kule Misri, akawapeleka nchi ya Kanaani. Wakapita katika mazingira magumu ambayo akili zao hazikuelewa. Walipofika katika bahari ya Shamu hapakuwa na njia, lakini kwa uweza wa Jehova huyu wakapasua njia wakapita. Nataka nikuambie tuna Mungu ambaye hashindwi. Hata walipoingia katika nchi ile, wanakutana na majitu, wanakutana na upinzani, wanakutana na kuta, wanakutana na majeshi, lakini Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, anapigana vita kwa ajili ya watu wake. Nataka nikuambie, lakini ukisoma kitabu cha Waamuzi, Biblia inatueleza wazi wakati wa maamuzi walipokuwa wakisimama, Biblia inasema mambo yalikuwa yakiharibika pale ambapo dhambi wana wa Israeli walipokuwa wakiruhusu katika maisha yao, walikuwa wakitekwa na kupigwa na maadui. Lakini Bwana kwa neema yake walipokuwa wakiingia katika toba na kuingia katika kusomba msamaha na kujiachilia kwa Bwana, alikuwa akiondoa dhambi na maadui zao walikuwa wakipigwa na wakishinda. Yamkini tunashindwa katika mambo yetu kwa sababu hatujatengeneza na Kristo. Wakati mwingine tunapambana wenyewe tukifikiri tuna ufahamu, tukifikiri tuna elimu, tukifikiri tunajua, tukifikiri tuna uzoefu, tukifikiri tunaelewa. Lakini maadamu tumemkubali huyu Jehova, lazima tutengeneze naye, atupe njia, atupe neema, atupe msaada juu ya maadui zako, akupe msaada juu ya magumu yako, akupe msaada juu ya mambo yote ambayo yanakusumbua kwenye maisha yako. Mpigie kelele Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Achana na kumficha Bwana dhambi. Fungua moyo wako, tengeneza na Kristo. Ukitengeneza leo na Kristo, ninakuhakikishia wote hapa ni washirika, tuko hapa, tutakutana mwakani na tutashuhudia kila mmoja nini kimemtokea, nini Bwana amefanya. Unajua kipindi cha nyuma sio mtu mzima sana, lakini katika kipindi changu na mimi kitu ambacho wakati naanza kuingia kanisani kwa walokole, nilianza kuingia kwa walokole nikiwa mdogo sana, kwa sababu nilikuwa na jirani yangu kule nyumbani alikuwa ni mlokole, kwa hiyo nilikuwa napenda anibebe kwenye baiskeli yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akinibeba kwenye baiskeli nikienda kule, afu kule kanisani tulikuwa tunatandikiwa mkeka kama pale, alafu baada ya ibada tunapikiwa wali. Yaani kile kitendo kanisani nilikuwa sikosi. Baba yangu mlevi, nyumba yetu mapombe, na Jumapili natuma kununua pombe. Lakini akiniambia baba, nilimwambia kabisa baba, ukiona unanituma Jumapili kwenye pombe, nitume mapema, niambie mapema ili niwahi nikachukue hizo pombe zake, nikishamletea alafu niende kanisani. Baba alijua hivyo. Kwa saa zingine nakutana na mchungaji njiani, mwanangu naenda wapi? Naenda kumchukulia pombe baba, nina ligi langu. Ndio gari langu hilo la kukimbia chap chap. Bwana Yesu asifiwe. Namchukulia narudi, unakuja nakuja. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kanisani ni shuhuda na watu jinsi walivyopondeka mioyo mbele za Mungu. Kila Jumapili unaona mtu wanasimama, Mungu aliyotenda kwenye maisha yake, Mungu aliyofanya kwenye maisha yake, yale mambo yanayotokea kwa akili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo shuhuda hizo hazipo, hatuna shuhuda wiki kwa wiki. Lakini sisi kama watu wa Mungu, nataka nikwambie, tutengeneza na Kristo. Yaani saa zingine hata pumzi hii tunayoivuta tutakuwa tunakuja kumshukuru Mungu, lakini wakati mwingine hatuoni hili. Tunatamani tungekuwa na magari, labda Mungu ndo angekuwa ametutendea. Tungetamani tuwe na vitu fulani, labda Mungu ndo angefanya. Lakini kumbe afya ulionayo, kuna watu wako Muhimbili wana miaka hii, naendaga kule kwenye huduma hii miwili, yaani mtu amelala tu, hafi wala haponi, yuko hapa ni dozi diripu, anapigwa sindano, kaumuka mwili, yuko hapa. Wewe unadunda mwaka mzima, unatembea mwaka mzima, uko salama, unasikia tu ajali Manyara, watu tope tu kutoka mlimani limekatika. Si hata sisi tuna milima hapa, hata hapa tuna milima, naweza ukakatika tu hapa. Tuna ile tenki la Tawasco lile pale, lile pale, yaani bwana lile pale tu likikatika lile maafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuoni hayo, tunasimama kulaumu watu wa Mungu. Wakati mwingine tunajihesabia haki. Kuna vitu vidogo vidogo kwenye ufahamu wetu, kwenye mioyo yetu, hivyo Mungu tunakosa kupata haki yetu, tunakosa kupata vitu Mungu alivyokusudia, tunakosa kupata neema ya Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu tunadharau. Ukidharau wewe mataifa, mambo ya Mungu, mataifa atafanyeje? Si atatukana? Atatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la